Mtu wa William Ruto damu. Langu jina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta. Ningependa kuuliza Mheshimiwa Deno wakati anasema kwamba Jimmy Wanjigi ni broker ama ni mkora. So tutaleta Mungu kutoka mbinguni akuwe rais wa Kenya? Hiyo ndio swala ambalo tunafaa kujiuliza. Kabla niende mbali, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi amekuwa na tenda tangu serikali wa Moi, Kibaki, Uhuru, ndugu wa Yesu Kristo William Ruto. Hakuna siku ameshikwa kwa sababu corruption. Hakuna. Enda wa Google, hata babake Jimmy mwenyewe babake hakuwahi shikwa kuwekwa bangili kwa sababu ufisadi. So kama kuna mwanasiasa msafi hapa Kenya ni Jimmy Wanjigi. Hakuna siku moja hadi DCI imeenda kwake kwa sababu ufisadi. Hakuna, never ever. So siasa, angalia ukipiga siasa. Huu mtu mambo ya corruption ikoje? The same na Raila Odinga, hakuna siku Raila Odinga amebishiwa mlango kwa sababu ufisadi. Hakuna. So ni kujipanga, kuwa smart. Usipokuwa smart utapiga kelele. Jambo langu ya Mount Kenya, nataka kusema hivi. Kuna kijana mmoja ambaye akili yake hamsaidii. Ndio maana inaona kwamba inaletwa Kindiki, inaletwa Mheshimiwa Gachagua. Kama kuna mtu anatumia kama chombo wheelbarrow kwa kugawa wana Central ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Ningependa kuambia Mheshimiwa Waziri wa Usalama, Mheshimiwa Profesa Abraham Kithure Kindiki, ya kwamba siasa ambayo ndugu wa Yesu Kristo anawatumia nyinyi kama Central Kenya haitafaidi Mkikuyu ama Mugema. Siasa hizi ni siasa ya utapeli, ukiritimba, ujinga na ukumbavu wa hali ya juu. Endeni Rift Valley, Baringo. Moi amekuwa rais 24 years, bado mfuko inaibwa Rift Valley. So ujinga kama hizo ndio mnataka kuapply kule Central. My friend, siasa ya kingpin ya Central mutatafuta miaka na mikaka, haitawahi badilika until Uhuru Kenyatta, mtoto ya Mama Ngina mlevi, ata hand over. Mweke akili yenu. Huwezi ongoza jamii wakati mnaangalia maslahi yenu binafsi. Leo hii Kimani Ichung'wah alikuwa Inooro, anasema ya kwamba Gachagua ndiye alikuwa na sponsor Gen Z ipendue serikali ya William Ruto. Kama kuna evidence kama Kimani Ichung'wah, si wachukua hatua wa kukamata Gachagua wapelekwe kwenye sel. Kumbafu wewe. Tutoke kwa siasa ya ujinga. Ati umepewa pesa na mtu fulani ambaye si Mkikuyu, uhangaishe wa Kikuyu, biashara ya Mkikuyu, nyumba ya Mkikuyu, matatu ya Wakikuyu, akademia ya Mkikuyu, kahawa ya Mkikuyu, majani chai ya Mkikuyu, maziwa ya Wakikuyu. Kumbafu. Unatuambia tuache Gachagua, takataka bwana. Ukikuwa kiongozi jielewa. Kimani Ichung'wah kuna cheo kubwa, majority leader, lakini jamii ya Central hawajui ama hawafeel hiyo kiti. Hiyo kiti iko empty. Kama wewe ni majority leader, unafaa uongozi wako ionekane maeneo unatoka. Aden Duale alitumia miaka 7 vizuri. Jamii ya Wasomalia waliishi kwamba wako ndani ya serikali kwa sababu gani? Aden Duale alisimama kidete kupigania usawa wa Northeastern. Barabara zipo, ukienda utapata barabara. Ukipata wako na usaidizi. Lakini kijana huyu amepewa peni mbili anakuja kuhangaisha Gachagua. Kwani Gachagua ni rika yako bwana? Gachagua ni chuma ya kitambo. My friend, Kimani Ichung'wah, anza kujipanga. Na kama kuna mtu anakudanganya utakuwa governor wa Kiambu, my friend, unaota. Si Kiambu isiongozwa na watu kama wewe. Watu wajielewi wanakuja kuvuruga jamii. Alafu wanasema ya kwamba ati KCC ambayo ni kampuni ya serikali ya maziwa ati bilioni 10 imeiliwa na nani? Kama unajua bilioni 10 imeiliwa kule KCC, si upeleke mwenye tupeleke majina ama tuambie ni mtu fulani aliiba pesa. Kwa sababu sasa unataka kushunguka hizi vitu zote, hata kama ni Gachagua alikula, si upeleke evidence kwa DCI. Si tuko na Amin Mohamed, si ndio mkuu wa DCI? Mpelekee waambie Gachagua aliiba milioni 10 kwa DC, kwa KCC akamatwe. Hii ni siasa ya divide and rule ambayo ndugu wa Yesu Kristo ameleta Central Kenya. Hii ni siasa imefanyika kule Luhyaland miaka na miaka. Unapata mlio Bukusu, Maragoli, Mteso, kumbafu kumbafu mingi. The end of the day hakuna mahali wanaenda. Hizo ndio William Ruto anataka kuleta Rift hapa Central. Ati we mimi ni Mumeru, mimi ni Mbeere, mimi ni Mtharaka, mimi ni Muembu. Wacheni hizo fala. Shida ambayo tuko nayo lazima tuondoe Ruto. Hata kama tunaondoa na Gachagua tutaondoa wote. Hatuwezi kubali karne hii Ambapo mtoto hawezi someshwa kwa sababu yule mtoto amekatalia pesa. Hatuwezi bana. Hatuwezi. Hatuwezi kubali ati jirani yangu ambaye ananisaidia sasa nihangaisha jirani yangu kwa sababu Ruto amesema hataki jirani yangu. Tuko hapa kuprotect our brothers. Lazima ukuwe brothers keeper. Wakati mtu anakuambia Mkikuyu ni mbaya, yeye amekufanyia nini ambao unasema Mkikuyu ni mbaya? Yeye amekusaidia na nini? Kama Rift Valley, the first time tumeona maandamano Rift Valley, Gachagua ndiye alilipa Wakalenjin. Gachagua ndiye alilipa watu ambao walikuwa wanabomoa hoteli ya Oscar Sudi. Hao wakumbavu ndio walikuwa wao ndio wanauza mahindi kwa cereal board ya Rift Valley. Hao wakumbavu ndio wana import mahindi kutoka Brazil kuleta hapa Kenya. Ndio ule mkulima ambaye ni Mkalenjin hawezi kuuzia serikali mahindi. Alafu anakuja kuambia ati unajua Wakikuyu ni wabaya. Tuko hapa Kenya, sio shamba ya watu wachache. Kama baba yako hakusaliwa mapema ndiye apate mali, rudi mbinguni, kuna shamba mingi sana mbinguni huko. Kama unataka utajiri, thawabu na fedha iko kwa Mungu. Enda kwa Mungu upate thawabu na fedha kwa Mungu. Wacheni hii mambo yenu kuja kufuroga watu. Kenya tatizo letu ni umaskini, njaa, ukosefu ya ajira. Hiyo ndio ajenda kubwa, ukosefu ya ajira. Hao vinyangarika wote ndio waliungana kumaliza kampuni ya miwa, kampuni ya kutengeneza nguo ya cotton, hizo kampuni zote ya ngozi ilikuwa hapa Kenya, kampuni ya Yana, hizo zote ya sukari zote wameondoa. Ndio mimi na wewe tukuja hapa kung'edhi, halafu kuambia kwamba unajua nini, tukupee 500 500 ya mama yao. Tunataka kuona makampuni ikifufuliwa.
Yes.
Hatutaki hadithi ati oh, unajua mimi nilikuwa maskini. Kama ni maskini uko na saa ya milioni 10 na ulikuwa maskini. Ati mimi ni mtoto wa maskini, uko na gari moja zero almost 100 something million. Alafu unatuambia nini?
Chapa.
Kenya shida yetu lazima tuungane pamoja.
Yes.
Kama mtu anakuuzia uoga ukabila, ambia kabila ni ya mama yake. Wewe ni Mkenya. Tanzania hawana ukabila. Tanzania sasa inasonga mbele. Hadi huu mama ametushinda. Ameshinda mtu ambaye anaita doctor. Doctor ya mfugo. Hatutoke hiko jinga bwana. Ningependa kujulisha wana Central jambo moja tu. Msimame nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mtoto wako ni mtoto wako. Babako ni babako hata kama ni mfukara. Lakini usikubali ya kwamba mtu ambaye si babako, si ndugu ya baba, wachana ndugu ya babako, babako ni babako hata kama ni fukara kiasi gani ni babako. Hata kama ndugu yako, ndugu ya babako ni tajiri kiasi gani, achana nayo. Lazima tusimame kidete. Hii movement ambayo tunataka kusema kweli, lazima aambie watu kweli. Lazima msimame nyuma Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mambo ya Kimani Ichung'wah aende tafute mahali ambayo anaweza fanya siasa ya ujinga ya kuhusia watu uoga. Uoga iliisha, hatutaki ukabila. Lazima ile msikiti ambayo Gachagua anasema one man ama sisi, lazima ianze hapa kwetu. Ndio maana napenda gavana moja tu Western mzima, George Natembeya. Waluya wametapeliwa muda mrefu. Ati mimi ni mjukuu na Bongo na Mmea, sijui mimi ni mjukuu nani? Gani? Wapi? Wapi?
Cheki. Watu wana apply kazi mtaani. Unaenda tu kwa cyber watakuonyesha hiyo process. Unaenda tu cyber wa apply hiyo kazi. Umesikia? Kazi mtaani. Chukua endelea.
Haya.
Mjukuu wind up kidogo.
Nikimalizia, muda anakuambia mimi ni mjukuu sijui na Bongo na Mia, sijui mimi ni mjukuu ya nani, sijui mjukuu na Wanga. My friend, kama si Mluya si Mluya. Na hii ndio tunapata sisi kama jamii kutoka kule Western Kenya, ya kwamba tunasungushwa na chama dogo dogo tu ya ujinga ya watu kutajirika. Waluya wenzangu, ningependa kuwajulisha msimame nyuma ya gavana George Natembeya. Mambo kutuhusia uoga muda mrefu tuache. Mtu analeta mtu wake anaiba. Sasa enda Busia hospital. Kama unataka kukufa kama uko Kenya, enda kaunti ya Busia. Utakufa mapema. Hakuna dawa, hakuna, yani hakuna chochote. Gavana ni wa chama gani? 2017 aliponyang'anywa tiketi alilia ati wamenyang'anywa. Sasa hakuna. Hata umbu, kila kitu unanunua. Unanunua baada hakuna, ukileta unakufa na hizo dawa bado iko hapo na umetumia pesa yako. My friend, tutoke kumbavu. Hizi vitu ambavyo anakuletea chama, chama peleka nyumba yake. Tuko chama less, tuko kabila less. Hii mambo lazima tukae kidete. Wale wafisadi wote waondolewe kwa madaraka. Kama mtu anakupea chama na hujaona maendeleo, ambia bro, maendeleo peleka kwako. Hiyo nini, kwa hiyo mambo ya chama peleka kwako, tunataka maendeleo. Tumehusiwa uoga muda mrefu. Mtu ako miaka 90 anakuambia yeye ni mtoto ya maskini. Wapi?
Wapi? Mahali imefika nikimalizia. Waluhya msimame kwa Natembeya. Lazima tuambiwe ukweli na tuambie viongozi wa kweli. Sasa enda Western, hakuna kitu ambayo inafanyika. Lakini mtu anakuambia tuko serikali ya mama yao. Mudavadi anazidi kunona. Ukiangalia Mudavadi mara mbili, ndovu mara mbili, na ni Mudavadi mtu mmoja. Huu ni mtu mmoja. Hatuwezi kubali. Angalia Wetangula anatumia gari ya almost 60 million. Au akina Wetangula ndio waliuza embassy kule China. Ilienda na bado ni spika. Hakuna mtu anauliza. Ni spika wa Kenya, hakuna mtu anauliza.
Gold. Gold fake.
Mambo ya acting IG kwa dakika moja. My friend, mtoto wenu ni mtoto wenu. Nimesikia wengine akisema hapo, oh, sijui namtetea Muluhya. Aniambie ni siku gani huyo acting IG alienda kushika hao vijana. Akuja aniambie. Tena nijulishe, hao vijana akishikwa, huyo acting IG alikuwa kwa kiti. Mwache kukoroga akili yenu. Wafala wale si IG yako, ule aliresign. Si aende atafutwe kwake. Tumeni akili wa Kenya. Kuna IG saa hii amechaguliwa. Douglas Kanja ni kabila gani? Kabila gani Douglas Kanja?
Munyeri, Munyeri. Kutoka Nyeri.
Douglas Kanja ni kabila gani? Kwa nini hajapishwa?
Kutoka Nyeri.
Usiulizwe kwa nini hajapishwa? Anataka uchafu zote ipakuliwe the acting IG ndiye akuje kama msafi. My friend, tunawaonia 18. Tunawaonia 18 nyinyi. Kwa nini Douglas Kanja hajapishwa? Nini anangoja? Na ashachaguliwa. Si ameteuliwa, si hajachukua ofisi. Anangoja kupakwa uchafu zote ndio wakuja sema kwa sisi hatukukua. Ni kabila fulani alikuwa. My friend, kaa ngumu. Koti watafute the former IG ambaye ana resign akuja jibu mashtaka. Koome ndiye alifanya haya yote ambayo inafanyika ni Koome. Koome akuje, kwa nini aliresign? Akuja aambie vijana hao ambao anatafuta walienda wapi na nani aliwashika. Pili, si mkuu wa DCI yako alishikwa na polisi, mkuu wa DCI. Mwache kupimwa akili bwana wa Kenya. Mtu anafanya maovu ana resign, anaenda kwa kutulia. Alafu maovu anawekewa mjukuu. Siwezi beba. Ndio maana tu acting na jam. Ako sawa. Usiende kotini. Jaji anataka kugoma, gomeni. Hao hizo wanasiasa si mnawachilia kila siku. Goma kabisa. Kama unataka kugoma, goma kwa nyumba ya mama yako. Kuna watu wengi ambao wanataka kazi. Kwani mnatisha nani? Wakati wafisadi hao wanasiasa wafisadi wakipelekwa kotini wanakimbia kuachilia na bond. My friend, hapana tishia wa Kenya. Ukitaka kugoma goma. Si ulisema ni hot and hair. Tutakuwa be hot. Enda kabisa bwana, asanteni bwana.